Onyesho lililopita.
Leo mama mmoja amekuja hapa ameleta vitunguu vingi. Hey, yaani vitunguu kweli kweli nitamani kuamsha lakini wewe nikaona nitajisumbua bure.
Alafu mimi kuna kitu leo nataka nikiongea. Usema kweli hicho kitu mimi nimekichunguza toka miaka 9 yote nimekaa kwenye hii nyumba mama. Kuna kunguni humu ndani hawaishi. Umeona? Mama, ndani kuna kunguni wameshiba. Mpaka nikaa najiuliza kwamba hao wanamnyonya waifu ama wananyonya mimi.
Si nimenunua kiwanja.
Hivi ninavyokuambia hapa sasa.
Nataka nile nikajenge nyumba yangu.
Sasa kwa mfano kama ukituambia si umenunua kiwanja cha Nika inahusiana nini na sisi?
Yetu
Yaani umeongea kitu cha maana.
Sasa ni baya.
Mama, sikiliza nikwambie, usijione kwamba unaongea kwamba umenunua kiwanja ukaona kwamba umeleta taarifa nzuri sana kwetu.
nzuri yetu kwamba sisi tunaifurahia, yani kwamba
Kwamba sisi tunaifurahia.
Unategemea mimi nitakufa leo au kesho?
Inuka hapo nenda kwako, maana umeshakaa sana kwenye kibaraza, kijua
kijiwe kimekushinda.
Jamani, hii baraza baba mwenye nyumba alikupa nyumba, hajakupa baraza.
kimekushinda.
Mna roho mbaya sana nyinyi.
Wewe una roho mbaya.
Mna roho mbaya sana nyinyi. Hampendi maendeleo ya watu, hampendi maendeleo ya wenzenu. Yaani Kurya boy umezidi kwa kweli. Yaani vikao kila siku utafikiri kitu gani jamani?
Wewe unajua mimi nataka kuongea kitu gani?
Ah, bwana umezidi bwana, vikao kila siku mimi nishachoka na masuala ya vikao kao. Hata baba mwenye nyumba mwenyewe kidogo alikuwa anatustai.
Kwani nyumba uliachiwa we mama? Mbona unapenda kuchonga ngenga kuliko kuongea vitu vyenye point? Wewe kitu gani ambacho mimi unanitaka mimi labda?
Mimi sikutaki kitu ila nasema hivi Kurya, hebu punguza vikao, tupunguze vikao kwa kweli. Mimi nina mambo mengi ya kufanya. Sio kila saa nikae kwenye vikao tu. Ah.
Panapowekwa kikao ina maana kwamba kuna kitu hakiko sawa. Sawa mama Kasikasi. Tena katika watu ambao wananichefua, wewe mmoja wapo unataka kunichefua mimi.
Unapoambiwa kwamba umekabidhiwa majukumu, basi tuangalie sisi na sisi wenzako, sio kila kitu vikao tu bwana. Ah.
Wewe kinachokuuma ni kitu gani?
Hebu tuambie shida yako. Leo sijisikii kuongea na wewe. Leo sijisikii ugomvi ujue.
Hata mimi sijisikii kabisa kuongea na wewe.
Hebu tuambie ulichotuitia, nataka nikafanye shughuli zangu mimi.
Haya mama, umekosa kuvaa nguo zingine zote mpaka utufungie rubega.
Jamani.
Oa, mke wangu anakuhusu nini wewe?
Hawezi kuongea.
Hatari.
Wewe.
Mambo ya ndani kwangu wewe yanakuhusu nini?
Hata kama ni mke wako, yeye anataka kufanya jambo gani ili mimi niweze kupunguza kodi juu yake yeye?
Kurya.
Wasikia?
Unazidi.
Oa Kurya. Hapa kilichotuleta kikao sio mke wangu.
Kijana, ngoja niongee na wewe kitu. Kitu ambacho kifahamu kwangu mimi. Mimi ni wale watu ambao walikimbia Tarime kwa ajili ya kulima bangi. Tulikuwa tunalima sana bangi.
Kwa hiyo kama bangi na kikao inaingilia.
Sasa bangi na kikao inaingilianaje?
Nataka niwape dibaji ya kwamba mimi ni mkorofi.
Oa, wewe, oa, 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 huyu mke wangu jue.
Ule ukorofi wako wewe sisi tunakuogopa.
Haya.
Oa mama, subiri tumsikilize mpuuzi na kikao gani tuweze.
Sawa. We nani bi mkubwa? Nani aliyokuambia unasukia ukili kwenye kibaraza?
Kwa hiyo ukili wangu unakuhusu wewe?
Ila Kurya ni mbea, kwanza ni mbea.
Hii ni kazi, haikuhusu unajua.
Nimeachiwa nyumba ili nitazame mazingira yote.
Sasa tumeshakusikiliza,
Mama
Wewe.
tushakusikiliza, ongea upuuzi wako.
Kasikasi. Mama Kasikasi, nakuita mara tatu. Jana unapikia gesi ndani. Nani anakuambia unaweka gesi ndani unapika?
Kurya pumu.
Pumua na wewe.
Tena kapumulie chooni. Ndio nimeshakwambia Kurya. Mimi wakati nimehamia humu ndani, baba mwenye nyumba anajua kwanza nimeingia na gesi yangu.
Ehe. Ehe.
Napikia ndani masaa 24. Ameondoka hapa ameniacha na gesi ndani. Sasa wewe unavyoniambia mimi nitoe gesi nje, mimi nauza chips.
Weka gesi nje ukichoma nyumba mwenye nyumba.
Inauma.
Umesikia? Sasa nikwambie tu kitu mama Kasikasi. Hapa ulipoingia umeingia kwenye utawala wa mtu mwingine.
Au nihusu?
Utawala wa mtu msomi. Utawala wa mtu ambaye anakuwa anaelewa nini maana ya ulimwengu.
Nasema hivi, mimi nitaendelea kupika humu ndani. Na tangu mwanzo napika humu ndani. Au wewe ndio kuletea uchawi, nipikie gesi afu nyumba yetu iungue humu ndani. Huo uchawi huo, Kurya boy jiangalie.
Haya, dogo. Chumba umelipa mwezi wa ngapi mpaka tarehe ngapi ndio kodi yako inaisha? Hela umetoa umempa nani?
Kodi kama kodi nimempatia baba mwenye nyumba.
Na hela ya kodi ile ambayo unampa nani? Wakati unavokuja pale tumeweka tangazo pale. Nani alikupangisha?
Kunipangisha kwa sababu mimi nafuata mkataba.
Sio kufuata mkataba. Hela itakao nipe mimi.
Nikupe wewe kama nani?
Jirani, sikia nikwambie, wamwambie hivi, tumempa baba mwenye nyumba kupitia mama Kasikasi.
Mama Kasikasi. Mama Kasikasi.
Tusiingiliane kwenye utafutaji wa hela.
Ndo mimi, wengine photocopy.
Mama Kasikasi, hujui mimi hela zangu natafuta kivipi? Mama wewe msuka ukili hapa. Hela umempa nani? Naongea na usinyana. Kodi ulimpa nani?
Mwenye nyumba.
Nani wewe wakati ulivyokuja hapa nani? Mama Kasikasi nakwambia tu kweli nitakunywa hizo nyusi. Wewe hela umempa mwenye nyumba.
Pole, umeumia sana.
Wakati hapa anakuja kukupangisha alikupangisha mwenye nyumba Kurya Boy.
Nani alinipangisha? Mkataba nilipewa na nani?
Kwa nini hela uchukue umpe mwenye nyumba akatoa mimi nipo?
Na mwenye nyumba alishaniambia achana na Kurya.
Haya mama Kasikasi, hela ya mwezi mmoja iko wapi?
Inakuhusu nini?
Kwa hiyo nyinyi wote hela mnampa mwenye nyumba, alafu hapa ikitokea matatizo mnaanza kuja kwa Kurya Boy.
Kwa taarifa yako, mimi huyu na huyu tumechanganya kodi, tumemtumia mwenyewe kwa sababu mwenyewe alilalamika.
Swadakta.
Wale wapangaji wale kodi yao umechukua miezi miwili, baba hujampa. Kwa taarifa yako sasa, hii sasa hivi tumechanga, tumempa mwenyewe kodi yake. Inakuhusu nini?
Ndio.
Na kitu ambacho kimenikera nyinyi kwa wapangaji nyinyi, mwache vielele kwenda moja kwa moja mpaka kwa mwenye nyumba, na katua mimi nipo ameniachia hii nyumba. Haina shida. Mama Kasikasi, nakwambia tu kweli, ukipata tatizo na we mama ukipata tatizo, na waambieni ukweli, Mama Kasikasi atakuja kuwaponza.
We. Atuponze
Haki ya mama he, nawaambia ukweli.
Hilo shoga mkubwa we, umbea umekuzidi.
dole moko.
Unaambiwa hivi dawa ya umbea, umbea.
Una.
Okay, sawa, haina shida. Nizarauni mimi, lakini nawaambia kesho na kesho kutwa mtakuja kujua mimi nani.